Yes, alright, kabisa kidazi kizimbanye gani mzee kung'ata na kupeleza some boys wana watu salama sana mapenzi nimeapa ni kwa mwanangu. Leo ndio leo kwenye jambo la mpenda heavy kabisa. Kama janda huko mwanangu, naomba subscribe, comment na kulike na kupenda kabisa da TV na Dazeni FM. Oya mwanangu, unajua kwamba leo ndo siku ya umpea heavy kabisa. Unamjua Remmy wewe, mwigizaji wa filamu wa Tanzania ambaye hivi karibuni amemvisha pete mke wake, anaye sasa hivi yupo katika suala la kuchukua suala la ndoa kabisa, yaani ameoa. Baada ya kuoa mwigizaji huyo handsome boy anaitwa Remmy na kuacha gumzo mitandaoni mwa Instagram, Twitter na TikTok na mitandao ya kijamii huko YouTube bwana, tabaka yetu. Baada ya suala lake la ndoa, ndugu yetu Remmy mwigizaji wa filamu handsome boy bwana huyu ameamua kushikishwa mkono yeye na mchumba wake, aliyekuwa mchumba wake sasa hivi ni mke na mume, umeelewa? Aliyekuwa mchumba wake sasa hivi ni mke na mume, yaani wameoana. Baada ya kumuoa huyu binti, Remmy akafunguka kwenye uwanja wake wa Instagram akatililika sana, na ametililika maneno mazito mwanangu, na share na wewe maneno yao machache, wewe mwanaume mwenzangu ambaye unani headline unanisikiza saa hizi, umenitegea sikio dozen dozen, ukanitegea sikio unasema hebu nipe maneno aliyosema Remmy huko Instagram, Twitter na Facebook na TikTok. Amesemaje Remmy? Okay, Remmy ameweza kusema hivi: ndugu zangu wanaume, tusichukulie poa sana watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike wanakomaza mioyo sana, wanakomaza mioyo sana. Kwa wiki mwanamke anaweza kutongozwa na wanaume ipatavyo watu 10. Yaani watu 10 wanamfuata mwanamke, wanamtongoza, mimi nakupenda, mimi nakuhitaji. Wanaume hao wote anawakataa kwa ajili yako wewe ambaye upo moyoni mwake. Mlewa anakwambia kwamba kuna wengine wanakuja na gari, kuna wengine wanakuja na watuma marafiki zao, bwana nitongozee yule. Kuna mwingine anawatuma ndugu zake, mimi nitongozee. Mwingine anakuja, mimi nitamuoa, mimi nataka kumuoa, sitaki kumchezea. Kila mtu anakuja na swaga zake ili tu ampate mwanamke ambaye wewe ni mpenzi wako, lakini yeye anasema hapana, na mpenzi wangu. Yes. Je, akauliza swali bwana Remmy, nafasi hii ya kutongozwa kwa wiki na wanaume 10 tungepata sisi wanaume, ndio tulikuwa tunatongozwa sana wanawake. Nafasi yetu tungepata sisi wanaume, ndugu zetu. Ukafika kwa wiki wanatongozwa na wanawake 10. Je, tungekuwa na ujasiri wa kuvumilia kuwaacha wote au kuwapiga chini, waambia mimi na mume wangu, mimi na mpenzi wangu, mimi na mke wangu? Tungekuwa na uwezo kwambia mimi na mke wangu, tungekuwa na wanawake wanatufuata sana, wanatutongoza. Ni mfano Remmy anauliza, ndugu yangu, mfano tunakuja sawa wanawake wanatutongoza sisi wanaume, kwa wiki tunatongoza na wanaume 10. Ukitembea mtu dada akakusemesha, samahani kaka, mimi nimekupenda na nini, ndio anakutongoza sasa. Kwa wiki wanawake 10 wanakutongoza. Je, sisi wanaume tungekuwa na ujasiri wa kuwakataa na kuambia mimi na mke wangu? Ndugu yangu. Kama namuona mwanangu nani, Ego Dazo kama namuona hapo anaposema da, angekuwa hatari hatari. Okay mwanangu, pia akasema mwanangu kwenye uwanja wake Instagram akasema sisi wanaume tunamuona mwanamke, mnaelewa, tunamuona mwanamke na tunamtamani kwa wiki lazima kumtongoza mwanamke mmoja. Yes, mwanamke mmoja. Niko tamaa zetu tu, tunafika sasa tunampata mwanamke unamtongoza. Lakini mwanamke yeye anatongozwa na wanaume zaidi ya 10 kwa wiki tu, na ana uwezo wa kuwaambia wote siwataki kwa sababu ya mume wake. Afu sisi tunawachukulia poa wanawake. Je, tunabidi tuwachukulie poa au tuwape thamani kubwa sana? Yeye anasema bwana tuwape thamani kubwa sana kwa sababu wana mioyo ya kijasiri. Mioyo waliopewa wanawake sisi wanaume hatuna. Tukikatae tukubali. Kwa sababu sisi wanaume tungekuwa tunafuatwa na wanawake watatu tu kwa wiki, wala tungepita nao. Yaani haja mwanamke ambaye anatena minyama nyama vyake na visu wa mwanangu kama nawaona wanangu washikaji zangu wavijiweni wanangu, ukiwa unapita nao unapita nao unapita nao tu. Lakini wanawake wanatongozwa na wanaume zaidi ya 10 kwa mwezi, wanafika hata 30, lakini wanawake wanakaza. Akijitahidi sana ni uvume mshinda mwanaume mmoja, sababu kila mtu kaumba na tamaa. Lakini Endapo ingekuwa sisi wanaume tumepewa nafasi hiyo sasa ya kutongozwa, ndugu yangu, kila mtu saizi ana VVU. Yaani kila mtu sasa hivi ana lile gonjwa kubwa lile ambalo linafunga kamba kwenye kolomelo. Remmy ameongea maneno pointi sana kuhusu kuwachukulia poa mabinti au wake zetu ama wapenzi wetu. Hoja kusema ukweli, kutongozwa alafu kukataa kwa sababu ya mtu, wanaojasiriwa wanawake tu peke yao. Tuzungumze tu ukweli. Sisi wanaume wanangu, mioyo yetu bwana ya biskuti. Wewe piskali na usimamishe wakamani kaka, mimi nimekuona nimekuelewa. Ako dadadake. Unaenda kutafuta hela sasa hivi ya kwenda kugest house kwechi kwechi. Lakini wanawake wana uwezo kuvumilia, bwana mistaki, usinitafute, mwambie mistaki show na yeye na mpenzi wangu. Yaani ana uwezo mwanamke kufanya hivyo. Japo wachache wapo ambao hawawezi, lakini wengi wao wanaweza kukaza mioyo. Lakini watoto 2000 tu peke yake ndio naanza nikawatoa. Watoto 2000 bwana nyenye, kaeni hivi. Lakini wanawake wengi wana ujasiri huo. Na Remmy ameshare na sisi hiki kitu. Je, wewe shabiki yangu unavyoangalia hizi point alizoongea Remmy zina uzito kiasi gani? Je, ameongea kitu cha pointi ama ndo utamu wa ndoa mbichi? Kwa hiyo anaamua kumsifia mwanamke wake kwa kutumia vigezo vya kutusikiliza sisi wa Tanzania. Je, maneno anaongea yeye Remmy, tusichukulie poa wanawake. Je, yana uzito kiasi gani? Je, kwa sababu hawajui yeye wanawake au yeye ndio kwa sababu kaingia kwenye ndoa changa hawajui wanawake kiundani na ndio maana kaongea hivyo? Wewe ndugu yangu ya shabiki, wanaume na comment kwa wingi sana. Mwanaume, ungekuwa wewe wa nafasi ya kutongoza na wanawake 10 kwa wiki, mwanangu ingekuwaje? Pia mwanamke, una ujasiri gani wa kukataa wanaume 10 kwa wiki moja ambao wanakutongoza? Je, unaweza mwanamke kujizuia kwa sababu ya mume wako au mpenzi wako? Je, wanangu, mshawahi kumkataa mwanamke sababu ya mpenzi wako au mke wako? Nenda kwenye comment mwanangu hapo. Alafu comment sema mwanangu Dase mimi na hivi na hivi na hivi na hivi. Je, Remmy kazingua ama yuko sawa? Mimi naona kama yuko sawa hivi, lakini wanawake pia nao Mwenyezi Mungu alisema kaeni nao tu hao, kwani wana matatizo zaidi ya shetani. Timbwili la mwanamke mwanangu, shetani anakaa pembeni, yani anamuogopa. Yani mwanamke ni mzito kwenye timbwili. Kwa hiyo unapokaa naye uwe makini naye. Kwa Remmy, umeingia kwenye ndoa, ndoa yako mbichi sana. Sikatazi kuposti posti, lakini angalau unachokiposti. Oe, wanangu wa kiumeni, tu comment kwa wengi mwanangu, dondoka, kuna comment nyingi sana. Mimi nitakusoma live hapa Dazeni TV na Dazeni FM. Oe, wanangu wa Kongo, Burundi, Kongo, wapi Botswana, South Africa, Durban hapo Burundi. Wanangu wa Burundi wanangu, mnisaidie sana malori mwanangu, nilikuwa Mtwara kuna wakubali sana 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 wanangu. Wanangu wakienda huko, wanangu wa Chanika, wanangu wa Vikindu, wanangu wa Chalinze, wanangu mimi nawakubali. Wanangu wa Mbezi, Mbezi unajua Mbezi wanangu ndio uzao. Mbezi wanangu wengi kibao. Wanangu wa Manzese, Mbagala. Si unajua ni wanangu wa Mbagala wanataka kwa wengi sana, boda boda. Wanangu wa boda boda, njoo kwenye comment tutililike. Remmy kazingua yuko sawa. Okay mwanangu, naomba subscribe, comment na channel yangu pendwa kabisa Dazeni TV na Dazeni FM. Alafu naonyesha comment kwa wingi. Mimi namba yangu ya WhatsApp mwanangu 0685 100 158. Mimi nakupenda sana washabiki ambao unanitegea sikio na kunisikiliza na kusema unanipenda sana. Unasema watu wazuri wa Kongo, ananiambia mimi Dazeni sijasikia cheko lako afu sijasikia viada. Cheko la zilao.
Pamoja nasi mtoto wa televisheni, angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu sote.